Halo, habari za leo. Karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko hapa tena. Ni matumaini yangu kwamba na nyinyi anaendelea kuwawekea mkono wake wa ulinzi na anaendelea kuwapa pumzi yake. Karibuni tena, asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi. Leo nataka nizungumzie tena mambo mawili au matatu hivi. Jambo la kwanza nataka kuzungumzia ni jinsi gani ya kupambana na unyanyapaa wewe mwenyewe unayeishi na VVU. Jinsi ya kupambana na unyanyapaa ni wewe mwenyewe kwanza kuelewa tatizo ulilonalo. Je, ninaishi na VVU? Ndiyo, nimejikubali kwamba ninaishi na VVU. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima nijue kwanza hivi VVU ni vitu gani? Virusi vinavyokosesha ukosefu wa kinga mwilini. Unaona? Sasa hivi virusi vinakoseshaje au vinasababisha vipi kinga yangu ikosekane mwilini mwangu? Kwa hiyo lazima nijiongeze, yani kwamba hivi virusi kumbe vikiingia mwilini vinakwenda kuharibu kinga yangu ya mwili. Na vinapoharibu kinga yangu ya mwili ninazoofika, nashambuliwa na magonjwa. Na ninaposhambuliwa na magonjwa napata AIDS au ukimwi. Lakini sasa hivi kuna dawa. Ukinywa dawa virusi vinafubaa mwilini, havionekani tena kwenye chembe chembe zako za damu. Lakini juzi ni kuna workshop moja niliingia nikasikiliza, kumbe hivi vitu vinafubaa lakini vinakwenda kujificha kwenye uti wa mgongo. Unajua kwenye ile spinal cord ile kuna maji maji mle kwenye uti wa mgongo mle. Kwa hiyo vinakwenda kujificha kule. Sasa kuna watu ambao wanapoacha dawa ndo maana vinaibuka, vinaanza tena kukua na kushambulia kinga ya mwili. Sasa hiyo mada niiache, ni ya wataalamu zaidi ndo wanaofaa kuizungumzia, wataalamu wa afya. Mimi nirudi hapa kwenye unyanyapaa. Unyanyapaa huu hauna cha mtaalamu wa afya wala nini. Ni wewe mwenyewe uelewe kwanza virusi vinaambukizwa namna gani. Yaani ni jinsi gani mtu anaweza kupata maambukizi. Ukishajua itakusaidia wewe kumwelimisha yule mtu ambaye anakunyanyapaa wewe kwa sababu tu unaishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Ukishajua kwamba hauwezi ukamwambukiza huyu mtu kwa kula naye sahani moja, kwa kushirikiana pengine kikombe cha kunywea maji, huyu akanywa maji na mwingine pia akakitumia, bado huyu mtu hawezi kupata. Nashukuru Mungu sasa hivi mambo ya kuchangia vikombe yamepungua, hayapo kama ilivyokuwa zamani wakati tunakuwa sisi. Tunanywea kata hiyo hiyo moja au glasi hiyo hiyo moja au kikombe hicho hicho kimoja, mnakinywea wote. Bado mtu hawezi kupata. Mmelala kitanda kimoja, bado huyu mtu hawezi kupata aliyelala naye kitanda kimoja na wewe, hawezi kupata virusi. Umempata mgeni nyumbani kwako, ukamwandalia chakula, akala. Sasa wewe mgeni uliyeandaliwa chakula na huyu mwenye virusi, huwezi kupata virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Kwa hiyo mtu mwathirika unatakiwa ujue ni jinsi gani mtu hawezi kupata virusi kutoka kwako. Sasa ukishajua zile njia au zile vizuizi, vinakusaidia wewe kumwelimisha huyu mtu, kwa sababu huyu mtu anakunyanyapaa, sio kwamba hakupendi. Unaona, ni woga ndio unaomfanya yeye akunyanyapae wewe, yani anaogopa kwamba huyu mtu asije akaniambukiza. Ndio hicho kinachomfanya akae pembeni au aogope kukusogelea au kukukaribia au hata kuja kwako au hata kukushika mkono au kukuhagi.
Unaona? Anaogopa kwamba utamwambukiza. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe na mimi kumuelimisha huyu mtu aondoe woga, aone kwamba mimi na wewe tunaishi na maambukizi, lakini ni watu wa kawaida tu kama yeye, hatuna tofauti. Unaona? Hilo nimeona kwamba nije nilifafanue kwa njia hiyo. Namba 2, kuelimisha kupitia mtandao. Mimi kwangu nimeona ni njia moja rahisi sana. Lakini elewa kwamba katika miaka 30 yote ambayo nimeishi na maambukizi ya virusi, sikuwahi kuingia mtandaoni. Ni mara moja tu, tena nikiwa huku UK, ndo nilialikwa kwenda kuzungumza BBC kwenye idhaa ya Kiswahili. Ilikuwa ni siku ya ukimwi duniani, sikumbuki mwaka. Na huyo dada alionialika sasa hivi amehama hapa London, yuko Washington DC. Unaona, ndiko aliko. Tangu hapo sijawahi kwenda tena. Pili, niliwahi kualikwa, dada mmoja alikuwa ameandaa sherehe ya Watanzania nyumbani kwa balozi, sikumbuki mwaka, lakini ni kwenye 2000 na kitu hivi. Nilienda pale nikiwa nimejiandaa kabisa kuzungumza, lakini nilipofika pale nilipoona tu wale watu nikaanza kusema hapa nisimame kabisa niseme mimi na virusi. He, kila mtu atanikimbia. Unaona? Basi yule dada ni muungwana kwa kweli, alikuja tu akaniambia, Rose, uko comfortable kuzungumza? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi hamna tatizo. Kama hauko comfortable kuzungumza, we nenda kakae kule tukajichanganye na wengine kule. Basi. Kwa hiyo akaenda dada mmoja wa Kiganda ndiye akazungumza pale. Unaona? Kwa hiyo nikawa naona tu watu pale baada ya yule kuzungumza wanakwenda wanamhagi, hongera. Moyoni nasema hivi wanamhagi ya kweli kweli au wanamhagi tu, lakini anyway hayo ni yaache tu, ni lazima mkiwa mahali lazima mfurahi kidogo. Unaona, na mtu amemaliza kuzungumza, ni vizuri pia kumpongeza kwamba asante kwa kujitolea kuja kuzungumza na sisi. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni namba 2. Namba 3, kuelimisha mtu sio lazima uingie kwenye mtandao. Hata wale wanaokuzunguka tu pale karibu na wewe, unaona, wanatosha wewe kuwaongea nao, kuwaelimisha ili waweze kuelewa ukimwi ni nini, HIV ni nini, AIDS ni nini na VVU ni kitu gani. Unaona? Ni wajibu wao na ni wajibu wetu sisi ambao tunaishi na VVU kwamba lazima tuelewe hili tatizo, tuelewe huu ni ugonjwa wa aina gani, tuelewe hivi ni virusi vya aina gani, vinaambukizwa vipi na mtu hawezi kupata namna gani. Tukisimama kwa pamoja, unyanyapaa utakwisha, kwa sababu hili janga limegusa kila mahali. Hakuna atakayeweza kusimama tu na kusema kwamba mimi kwenye familia yangu hatuna, au katika ndugu zangu hata wale wa extended kwamba hakuna. Itakuwa sio kweli. Limegusa kila mahali, si kwa mjomba, si kwa baba, si kwa mama, si ukweni wala si wapi, si kwa jirani, si kwa rafiki, si kazini, limegusa. Unaona? Kwa hiyo tushirikiane kutoa elimu ya kutokomeza unyanyapaa. Sio lazima usimame mtandaoni kama mimi nilivyosimama hapa. Kumbuka zaidi ya miaka 30 sikuwahi kusimama kwenye mtandao. Ni mwaka huu tu 2020 25 ndo mmeweza kuniona kwenye mtandao. Lakini nilikuwa naelimisha kimya kimya tu. Mtu akikaa na mimi karibu tu basi nikishamzoea tu naanza topiki. Naona, au yeye akianza topic na mimi nachomekea. Naona. Ujumbe unakuwa umeshafika. Kwa hiyo niishie hapa. Niwashukuru. Karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Msisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare. Video ziko nyingi. Karibuni sana. Na historia bado inaendelea. Ni miaka mingi sana, historia inaendelea. Asanteni, karibuni. Bye.